Unajua kwanza Baba Levo ni chawa. Unajua? So chawa ni mtu yuko mbele kumzungumzia bosi every time.
Up ni Bahati tena and you're watching KakaJayOnline.
Ten Ballz, inakuwaje mwanangu?
Yeah. Fit sana mazee, issue vipi?
Poa.
Yeah, nashukuru God mazee. Yeah.
Umetisha.
Nashukuru mazee.
Swag kama yote mwanangu. Siri nini mwanangu?
Unajua mabazuu wakiendaga sehemu hawataki kulipuka mpaka wawake. Unalipuka wastani alafu unanoga. Yeah.
Ten Ballz, unajua watu wengi wanasema unatumia sana kiki kuliko mziki wako.
Bro, si watu waingie, nimetoa album tu juzi, watu waende hapo watazame mziki. Unaelewa? Unajua mimi si debe tupu, useme nitalia tu. No, niko na kitu. So waende watazame. Kiki hizo ni maisha tu za sanaa za kawaida. Yeah.
Ten Ballz, wewe ni mtu sana unasafiri pande za Tanzania. Kuna familia iko kule ama ni mishe za kazi tu?
Unajua kwanza umesema kitu moja, watu wanasema ni Mtanzania, wanasema ni Mkenya.
Ndio.
Yeah, hiyo mimi sikatai, unaelewa? Baba yangu mimi ni Mkongo.
Acha.
Yeah, alafu grandma wa kwanza ni Mtaita, ni Mkenya, unaelewa? Na mimi nimezaliwa na mama wa Kitanzania. Unaona? So mimi ni Mkongo, mimi ni Mkenya, mimi ni Mtanzania. So wakiniita Mtanzania sawa, wakiniita Mkenya sawa, wakiniita Mkongo ni sawa, unaelewa? So kule nina familia, hapa nina familia na Kongo nina familia. Yeah.
Okay, kikazi sana iko Kenya ama kule?
Iko Kenya sana kwa sababu ya unajua nilikuja huku nikiwa mdogo, nilitoka Tanzania nikakuja hapa nikasoma, nikakaa, nikafanya kila kitu, so kila kitu kiko Kenya. Yeah, Nairobi. Yeah.
Unajua watu wengi wanahisi pia comedy unaweza kuwa unafanya vizuri sana.
Yeah. Yeah, unajua mi kitambo pia nilikuwa actor, nikiwa shuleni, but ni vile mi mreal, unaelewa? Ukiuliza swali likakuwa na magumashi magumashi, mi nanyoosha. Unaelewa?
Ndio.
Mi nanyoosha. Kwa hiyo watu wanapenda sana kwa sababu interview zangu pia wanajifunza.
Ndio.
Ndio maana wanapenda sana hivyo. Na ukifuatilia interview zangu naongeaga, mi sinaga kupindapinda. Mi mtu wa kunyoosha. Ukiniuliza kitu ambacho kinakaa makengeza, mi nakunyoshea. Yeah.
Ten Ballz, unajua hapa nchini Kenya watu wengi wana complain sana.
Yeah. Yeah.
Wanasema nyinyi wasanii ambao mko juu, upcoming wakija mnawafinyia sana.
Kwanza kabisa ni mimi napenda sana upcoming kuliko watu wako hapo. Unaelewa? Hata kwenye albamu yangu vile nimefanya inaitwa Mwangaza, niloshirikisha ni Dully Sykes na Banana Zorro. Naelewa? Na bado kuna Wakenya nimeshirikisha wawili. Na kuna collab ilitoka hapo inaitwa Teke, ni katuni, anaitwa Katuni huyo mchizi. Ni mtu yuko hapo but anakuja poa. Mimi sina malingo hizo za utoto, unaelewa? Mimi sio kama wale wako nje pale. Mimi napenda kuchukua mtu kutoka from one another to another one. From one point to another, yeah.
Wewe ni rafiki sana wa Baba Levo. Na kuna kipindi mlifanya ngoma. Sasa mbona umechukua ukimya sana na huyu jamaa sasa hivi tumeona anafanya vizuri.
Yeah.
Hivi tutarejee nani collab nyingine?
Unajua kwanza Baba Levo ni chawa. Unajua? So chawa ni mtu yuko mbele kumzungumzia bosi every time. Umeona Diamond anaweza asifanye interview, but chawa akaenda kufanya interview kwa ajili ya Diamond. So mimi ni artist, I'm not a chawa of anyone. Unaelewa? Yeye yuko Tanzania, alafu mimi pia nilikuwa nafanya project zingine hapa Kenya, nimefanya kuna video, kuna Commando imetoka, kuna hii imetoka juzi Go Away, na kuna album na kuna video zingine kama 10 videos nilikuwa nafanya.
Zako?
Yeah, zangu. So ndio maana nikakuwa kidogo nimepotea. Alafu kitu kingine pia, nikiwa Tanzania na huku kuna tofauti. Tanzania upepo unavuma sana. Media ni mingi sana, but Kenya media ni chache. Lakini sasa hii nataka kuwapongeza, kuwa congratulate, mko wengi na soko linaenda kubadilika mazee.
Asante, asante. Ni kweli.
Yeah. Kwanza Baba Levo inabidi anishukuru mimi cha kwanza kwa sababu ni mtu ambaye nimemleta Kenya kimziki, sio physical but kimziki.
Ndio.
Unaelewa? Alafu baada ya kumrekebisha studio kufanya lyrics za maana, Diamond akampenda. Baada ya ngoma yetu Niko Vyombo, unaelewa? Ndio Diamond kumuona Baba Levo. Ndio pia Baba Levo kufanya collab na Rayvanny. Kwa ananishukuru na analijua hilo. Bahati nzuri ujue Baba Levo Ni msema ukweli.
Ndio.
Ukimuuliza atakwambia tu. Atakwambia tu bana, this guy. Namshukuru sana mazee. Yeah.
Watu wanahisi wasanii wa Kenya kila mtu anataka aitanishwe na lebo. Mimi niko na lebo fulani, lakini kiukweli unakuta behind the carpet hamna chochote, msanii anaumia tu.
Acha nikwambie kitu. Unajua kuwa na lebo sio sifa.
Ndio.
Na lebo bila msanii wa maana sio lebo.
Ndio.
Naelewa? Kwa hawa kama wasanii wa Kenya, unajua kwanza mimi inabidi niwapeleke shule wasanii wa Kenya sana.
Unasemaje?
Inabidi niwapeleke shule wasanii wa Kenya sana. Unajua sometime najionaga Mtanzania, najionaga Mkenya, but hapa Kenya watu wako kidogo bado na sijui nisemeje, wako na game haichukulii vile serious, unaelewa?
Ndio, ndio.
Wanaweza unaona matango mwitu yanafurahiwa sana kuliko zile gold ziko chini.
Ni kweli.
Unaelewa? Mtu anaimba kana mafua mazee, alafu ndo huyu anakuwa mbele hapo. No, but kuimba kama mafua sio shida. Imba kama mafua, ukipata chance jirekebishe, ya uimbe kitu cha maana. Ya umeona ile promo iliyokuwa inatumiwa ku market Gengetone, ingekuwa wanachukua ile promo ku market the good content, sahii wa Kenya tungekuwa BET kama 10 artist.
Ndio. Ni kweli.
Yeah.